Hello, mambo vipi? Karibu katika YouTube channel pendwa ya Achoose Mapenzi, na hiki ni kipindi cha Bedtime Story. Nikwambie tu kwamba madarasa yetu yanawahusu wakubwa tu. Kama wewe ukijiona kwamba hayakuhusu, basi ni vizuri kuto kuangalia hii video. Basi leo nitakwenda kuzungumzia staili ya kubuni kwenye kutombana. Kwanza kabisa staili ambayo nakwenda kuizungumzia ni staili ambayo inahitaji watu wawili, ni staili ambayo wana confidence, watu ambao hawana aibu, watu ambao hawana kinyaa, hawana matatizo yoyote yale ya kiafya. Nikizungumza hivyo natumaini utakuwa umenielewa. Ni staili ambayo kwa wote ni nzuri. Mnaweza mkachagua staili yoyote ambayo kwenu mtaiona kwamba ni nzuri, kwa sababu ni staili ambayo ya kubuni, ni staili ambayo inatakiwa ndani yake kuwa na staili nyingine. Kwa mfano kama itakuwa ni staili ya kifo cha mende, kwa hiyo ndani yake kunakuwa na staili ya kubuni. Kwa mfano kama mmekuwa mmekaa kifo cha mende, kwa maana kwamba mwanamke amelala zake chali na mwanaume anakuwa yuko juu, kwa maana kwamba mwanaume tayari unakuwa umeshamwandaa mpenzi wako vizuri. Pale sasa wakati umeingiza ubao wako na kusukuma kwenye kuma yake, kwa maana kwamba unakuwa unasukuma kwa spidi kiasi kwamba unapelekea mwanamke wako anatoa machozi, machozi ambayo ya raha, sio machozi ya kuumia. Kwa hiyo sasa wakati unasugua unasukuma kwa spidi, alafu baada ya muda ni kwamba unaacha. Sasa unapoacha ni kwamba wakati huo unaendelea kupumua sasa, na mwanamke naye anakuja naye anapeleka spidi. Kwa hiyo mwanamke naye sasa anasukuma. Kwa hiyo anaposukuma, ukishaona kwamba imetosha, mwanamke naye anapumzika, anakuja mwanaume sasa naye anakwenda anafanya nini? Anazungusha kiuno. Kwa hiyo inakuwa kama ni staili fulani vya nipe nikupe. Kwa hiyo kama mfano labda ama mtatumia staili ya doggy style. Mfano unajua mwanaume wako yuko vizuri na ana pumzi zake nzito, wakati ameingiza uboo wake vizuri na anasukuma sasa ile mashine anasukuma, wakati mwanaume sasa unataka kukaribia kufika kileleni, unatakiwa unajiwahi, kwa sababu ukikaa dogi style ni kwamba ni style ambayo una yani vile unavyokaa dogi style. Kwa hiyo mwanamke sasa wakati umekaa kwenye ile style ya dogi style, wakati mwanaume sasa tayari amesha pump na anataka kukojoa, kwa hiyo unakuta sasa na wewe mwanamke unajisukuma, yani unajisukuma kama vile ambavyo mwanaume alivyokuwa akisukuma akipump. Kwa hiyo hii inakuwa ni staili ya kubuni, kwa sababu ni staili ambayo inahitaji watu ambao wanaojiamini. Kwa hiyo kama mwanaume anasukuma kwa nguvu, na ukiona kwamba mwanaume anasukuma unaumia, basi ni staili ambayo inakuwa haikufai. Kwa hiyo inakuwa ni staili ambayo usisikie maumivu, usikie ule utamu. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa anakaribia kukojoa, anatakiwa mwanaume aache, ili na wewe mwanamke sasa uendelee kusukuma kile kiuno. Ni staili ambayo inatakiwa wote muende kuridhika kwa pamoja, kwa sababu hii ni staili ambayo inapendwa na wale watu ambao wamezoeana kwa muda mrefu kwenye mapenzi, kwa sababu ni watu ambao wanakuwa wanajiamini na ni watu ambao wanakuwa wanajuana. Lakini kama ni watu ambao pia mmekutana kwa muda mfupi, ni kwamba mnaweza mkaifanya, kwa sababu ni staili ambayo mnaweza mkafundishana kwamba ni namna gani mnaweza mkatumia staili hii ya kubuni, au tunaweza tukasema kwamba ni staili ya nipe nikupe, kwa sababu ni staili ambayo inatakiwa anaanza mmoja anasukuma, alafu baadaye anapumua, anakuja tena mwanamke naye pia anasukuma. Kwa Kwa hiyo ni staili ambayo inakuwa kama vile nipe nikupe. Kwa hiyo kama utakuwa kuna sehemu ambayo haujaelewa, basi unaweza ukadondosha comment yako hapo chini, na kama hauja subscribe basi tafadhali nikusihi usiache kusubscribe na kulike pamoja na kushare. Tukutane tena wakati mwingine. Bye.